Yo, mambo vipi? Karibu tena Salamba TV, naitwa Nalinga Mfaume. E bwana, leo tumeweza kuishuhudia bodi ya ligi ya Tanzania kupitia kwenye kamati yake ya uendeshaji tumeweza kushuhudia wakiweza kutoa adhabu mbalimbali ambazo wameweza kuzichukulia hatua ambazo zimetokea kwenye michezo kadha wa kadha kwenye ligi hiyo ya NBC Premier League. Sasa bwana, kubwa kabisa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans ambapo tumeshuhudia wameweza kupewa adhabu kadha wa kadha. Sasa bwana, leo kama Salamba TV tumeweza kutembelea ofisini kwa Chifu Nzobane Kamazumfela Dominic Salamba na kuweza kupiga naye stori kubwa kabisa, na kubwa kabisa tunaweza kumuuliza kuhusiana na hizi adhabu ambazo Young Africans wameweza kutandikwa nazo. Je, zilikuwa zimestahili? E bwana, swali la kwanza ambalo nimeweza kumuuliza Chifu Nzobane Kamazumfela ni kuhusiana na kipengele cha kwanza cha adhabu ambacho Young Africans wameweza kupewa. Kipengele hicho bwana, nikisoma hapa kwanza adhabu ya kwanza ambayo Young Africans wamepewa, wanasema bwana, ligi kuu ya NBC Premier League, mechi namba 169 ambapo mchezo ulikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, matokeo yalikuwa ni 2-2. Cha kwanza bwana nilichomuuliza Chifu Nzobane, bodi ya ligi wanasema klabu ya Young Africans imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuwasili kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Hapo juu kwa maana ni mchezo nambari 169. Anasema ilikuwa ni Mei 3, 2026. Anasema Young Africans iliwasili uwanjani saa 10 na dakika 35 alasiri badala ya saa 10:30 alasiri, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kipengele cha 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Sasa bwana Chifu Nzobane Kamazulu anaweza kufafanua hapa vyema namna ambavyo Young Africans waliweza kuchelewa kwa dakika 5 na kuweza kupewa adhabu.
Nafikiri kwa mujibu wa kanuni inatakiwa ufike ndani ya muda ambao umeandikwa kikanuni. Kwa hiyo kutoa onyo ni sawa sawa, kwa sababu kuchelewa ni kuchelewa, whether iwe ni dakika 1, dakika 2, dakika 3, ni saa nzima, kwa sababu kama utashindwa kulifanyia kazi hiyo, itafika hatua utashindwa kuwa justice, sababu mtu ambaye amechelewa dakika 5, dakika 10, dakika 30 wote wamechelewa. Kwa hiyo kutoa onyo manake ni sehemu ya kukumbusha uwajibikaji na kufuata kile ambacho bodi imekuwa ikikihitaji. Kwa hiyo nafikiri kwa kuweza kuwapa onyo ni kitu cha msingi. Kwa lazima wahakikishe kwamba wakati wa mechi wanafanya maandalizi mapema, lakini pia hizi timu zimekuwa zina nafasi ya kuweza kuwa na vile ving'ora, tunasema wanakuwa na escort ambazo zinakuwa zinawasaidia. Wakati mwingine wanatoa taarifa kwa watu ambao wanahusika na usalama barabarani na ambao wanahusika na mambo ya foleni waweze kuwasaidia. Kwa binafsi katika hilo limekaa vizuri, lazima uweze kutoa onyo kuhakikisha kwamba masaa ambayo yametengwa kwa ajili ya timu kufika na kuweza kuendelea na taratibu nyingine za mchezo yanaweza kuzingatiwa na kufuatwa kama ambavyo kanuni imeweza kuainisha.
Yes, bwana Chifu Nzobane ameweza kutufafanulia vizuri kuhusiana na hilo ambalo ameweza kulizungumza hapo, lakini nikamuuliza sasa swali lingine Chifu Nzobane Kamazumfera. Swala kubwa ni kuhusiana na Young Africans kutozwa faini ya shilingi milioni 30. Bwana, taarifa bodi ya ligi inasemaje? Inasema kama ifuatavyo. Anasema Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 30 kwa kosa la wachezaji na maofisa wake wa ufundi kutotumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. Badala yake walitumia nyumba iliyo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kipengele cha 20 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Bwana Chifu Nzobane Kamazumfela anatuelezea bwana, je, hii adhabu ya milioni 30 imekiizi kisheria? Huyu hapa Chifu Nzobane, tumsikilize anavyozungumza.
Mimi kwa mtazamo wangu naona kama kuna hisia zaidi, kwa sababu ukisoma kwenye adhabu ambayo imetolewa, hiyo ni kosa la kuto kutumia room, na ni makosa ambayo yamekuwa yakitokea, na nilizungumza, nilikuwa wazi kwamba kuto kutumia chumba cha kubadilishia nguo, changing room ambayo imewekwa, haimaanishi umeenda wapi. Ukae kwenye corridor umefanya kosa lile lile, usiingie kabisa, ukae kwenye pichi, nje ya pichi lile lile, ukae kwenye gari, kosa ni lile lile, uende kwenye nyumba, kosa ni lile lile. Kwa ni kosa moja, yaani ni kosa moja. Uwezi ukasema sasa huyu kidogo alikuwa amekaa kwenye corridor, maana ni kosa moja. Lakini pia nikiangalia kwenye hiyo adhabu ambayo ya milioni 30 sioni Wao wameitoa katika kifungu gani cha adhabu? Mimi nikijaribu kuangalia kwa uelewa wangu na kufuatilia, sijaona ambako kanuni hiyo imeweza kutaja milioni 30. Ninachokijua tu, pengine nisome hapa kidogo. Anakuambia TPLB itachukua hatua. Hii ni kifungu namba 62. Sawa? Yaani hapa ni 1762. Anakuambia itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote wa taratibu za mchezo kama zilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kwa kutoa onyo kali, ambalo Yanga imepewa onyo kali kwa kuchelewa taratibu za mchezo hizo, kuchelewa kufika kwa dakika ngapi? 5. Kutoa onyo kali au kalipio au kutozwa faini kuanzia shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 10. Kwanza milioni 5 mpaka milioni 10. Akakatana na au endelea kufungia, sawa, kufungia michezo isiyozidi 3 au kipindi kisichozidi miezi 3. Faini kwa makosa yanayojirudia itatozwa kati ya shilingi milioni 11 na shilingi milioni 20 kwa mchezaji, kiongozi au timu. Kati ya milioni 11 mpaka milioni ngapi? 20. Kwa hiyo kwa mchezaji, kiongozi au timu. Kwa nini? Kwa ukiukwaji wowote wa taratibu za mchezo. Kwa hiyo ukiangalia ishu ya kuchelewa kufika uwanjani ni ukiukwaji wa taratibu za mchezo ambazo adhabu yake Yanga hawakupewa adhabu, wakapewa onyo. Ishu ya kutotumia dressing room ni ukiukwaji wa taratibu za mchezo ambayo inakaa katika makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza ni milioni 5 mpaka milioni 10. Ila kama utakuwa una tendency ya kujirudia rudia kwa hiyo kitendo, ndiko unaweza ukaadhibiwa zaidi kwenda milioni 11 mpaka 20. Tujiulize kwanza, Yanga tukio ni la ngapi katika msimu huu? Cha kwanza tujue ni tukio la ngapi Yanga ameweza kuifanya mpaka tunahama kwenye milioni 5 kwenda kwenye 10 kwenda kwenye ile intensive au excessive kwenda kwenye kosa la kuzidi. Na katika kosa la kuzidi, okay, tunaassume kwa pengine Yanga imefanya mara kadhaa hilo tukio. Hiyo milioni 30 imetoka katika kifungu gani? Maana lazima sheria yoyote au adhabu yoyote lazima iwe na mipaka, haiwezi kaa to infinity unless wangesema tu kuanzia milioni 11 na kuendelea. Lakini ukisema na kuendelea, lazima kuwe kuna extent, kwa kiwango kipi, na hiyo kiwango anapima nani? Yaani ikafika hatua watu wakawa wanaweza kuwa na maamuzi nje ya kanuni ilivyozungumza. Hatufanyi maamuzi kwa utashi wetu binafsi, hatufanyi maamuzi kwa hisia zetu sisi binafsi au kwa miemko. Tunafanya kwa mujibu wa kanuni zinavyotuelekeza kuweza kufanya. Sasa leo milioni 30 kwa kanuni ipi na adhabu ipi, wakati zimezungumzia milioni 5, milioni 10, 11, 20, lakini pia kuna kufungiwa mechi 3 au miezi 3. Kwa hiyo yote yanalelei kwenye hizo scenario.
Bwana, yes, huyo ndo Chifu Nzobane kama Zumfela anaweza kufafanua vyema kuhusiana na hiyo adhabu ambayo Young Africans wamepewa, na ameuliza hapo swali zuri kabisa kwamba wameitoa wapi, naamini mamlaka watatupa majibu mazuri sana. Lakini nikija kwenye swali lingine ambalo niliweza kumuuliza Chifu Nzobane kama Zumfela, bwana, bodi ya ligi wanasema meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumsukuma mchezaji wa Simba Clatous Chama kwenye mchezo tajwa hapo juu. Bwana Chifu Nzobane alikuwa na maswali kidogo. Je, Chama kweli alisukumwa? Basi tumsikilize hapa kitu gani ambacho anazungumza Chifu Nzobane.
Kwa tulivyoshuhudia, kwa sababu wote tumeona na klipu zimetembea.
Ndio nikasema mimi ndio nikasema kwamba yani unajua kuna wakati mimi sijui tunakoelekea ni wapi, lakini nimekuwa nina mashaka makubwa sana na mwenendo mzima wa mambo yanavyoendelea. Mimi binafsi hawanifurahishi, na hawanifurahishi si kwa sababu pengine kuna timu inaonewa. Wote tunatamani kuweza kuona kwamba taratibu zinafuatwa. Na ndio maana since day one tulizungumza hapa kwamba Yanga kutotumia dressing room haikuwa sahihi, lakini tukasema tutataka tuende mbali zaidi tuone kwamba kwa nini hawakutumia dressing room. Lilikuwa lengo la msingi kuangalia ili unapotaka kutibu utibu katika mapana yake na katika ubora. Tukio la Walter Harrison mimi nilitegemea kama kutoa adhabu wote wawili wangeadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ukiangalia, ukisema alimsukuma si kweli, wala wasukumana wote tumeona kwenye Azam TV, tumeangalia kwenye media ambayo inaonyesha mpira pale palikuwa pana rabsha.
Wote ni kama hata kwenye mpira tunafahamu, ukisukumwa na wewe ukaenda ukarudishia, mwamuzi akija chaos ni watu wawili. Hatusemi nani alianza nani alimaliza, kwa sababu unaposukumwa anayeweza kwenda kutoa adhabu ni mwamuzi wakati, si ndio? Kwamba huyu amesukumwa pale, lakini ukisukumwa ukarudishia, manake wote wawili ni shida. So unaelewa si? Sasa ukiangalia baada ya Chama kusukumwa, yeye alifanya nini?
Aliacha.
Alireact. Na mbaya zaidi, baada ya mchezo aliomba radhi, waliombana radhi, manake wote walikiri kuhusika na nini na changamoto. Chama aliomba radhi na wote aliomba radhi kwa tukio, manake hao waliingia katika msuguano. Lakini kingine tujiulize kitu kimoja, Chama kwa aliendaje?
Hakumuhusu.
Yes, sio ball boys wakaenda kuchukua mpira, ameenda mpaka kwenye bench, alifuata nini? Au wote aliingia uwanjani kwenda kumpata Chama? Wote kuingia uwanjani, wote alikuwa kwenye eneo lake, eneo lake sawa, eneo lake ambalo limetengwa maalum kwa benchi la klabu ya Yanga na wachezaji wao wa akiba, meneja wao na makochi. Alifuata nini kule? Kama hicho kufuata mpira sio jukumu lake, ni jukumu la ball boys ambao wanahusika kuweza kupata kule mpira. Lakini bado ikatokea rabsha na wakawa wamesukumana na yeye akihusika, na walikunjana, wala sio kusukumana tu, na baadaye wote wakaja kuombana msamaha. Kwa nini adhabu imekuwa ni upande mmoja? Yaani Aziz Walter alitoka kwenye eneo lake la kazi akaja uwanjani akamsukuma Chama, Chama akaanguka, watu wakamtoa Walter. Si unaelewa? Ndio hivyo kwamba Walter amemsukuma Chama. Kwa nagundua kwamba kuna vitu haviko sawa. Na viko sawa kwa sababu watu wanauelewa na vinaonekana kwa wazi. Unajua pengine ingekuwa pengine tunasimuliwa ni mpira ambao tumeuona na umekuwa ni mubashara. Binafsi nafikiri hapa kuna changamoto ambayo haiko sawa. Sasa unakwenda kutoa faini ya milioni 1 na kumfungia mtu mechi 3 azifu ile tukio yeye ndio alifanya. Lakini wakati mwingine kwa nini wanakuwa wanaotaka kutoa hizi adhabu wanatoa kwa mawazo yao tu? Nafasi ya kuwashirikisha watu iko vipi?
Unaweza kusema wao kuna jopo la wataalamu, sababu hiyo kamati yao wapo wataalamu.
Hapana, kwa sababu mimi ninachoamini kwamba ni lazima watu washirikishwe, hasa kwa sense kama hizi ambazo zinaonekana. Sense kama hizi watu washirikishwe. Hasa ukisema tunawachia wataalamu ndio haya wanakwenda kuiamua, ambayo kimsingi yanashangaza. Sawa, tunashumu Chama alisukumwa, yeye kurudisha. Aliporudisha, kwa nini yeye naye asiadhibiwe hata kupewa karipio? Mimi binafsi naona kwamba haiko sawa. Haiko sawa na inazidi kutengeneza picha ambayo binafsi nilikuwa nikizungumza kwamba kuna mahali pana changamoto.
Yes, kwa kumalizia kabisa niliweza kumuuliza Chifu Nzobani bwana, nikirejelea taarifa ambayo bodi ya ligi wameitoa, inasema kwamba shabiki wa klabu ya Young Africans anayetambulika kwa jina la Mohamed Ali Mposo ambaye amekuwa akiambatana na maofisa wa ufundi wa klabu hiyo amefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kuingia kwenye eneo la kuchezea wakati wa mapumziko na kumwaga vimiminika, kitendo kinachotafsiriwa kama imani za kishirikina. Anasema adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kipengele cha pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Sasa bwana Chifu Nzobani kama Zumfela, tufafanulie bwana, hii imekaaje kaaje kwako wewe? Je, ni halali au ni nini ambacho au ni yapi maoni yako Chifu Nzobani kama Zumfela?
Mimi niko pale pale.
Ndio.
Yaani I'm not here kufanya defending labda kwa upande wa klabu ya Yanga au timu yoyote.
Ndio.
Mimi issue yangu ni moja tu. Tunapoamua kutaka kanuni zifanye kazi, zifanye kote.
Ndio. Kote.
Yaani zifanye kote kwenye kila mechi.
Wazee wanasema sheria ni msumeno.
Msumeno. Yaani ikifanyika kwa upande wa Namungo ionekane sheria imechukua nafasi yake. Ikienda kwa upande wa Pamba, ikienda kwa Simba, ikienda kwa Yanga, kila timu, kwa sababu hizi kanuni hazipo kwa ajili ya kumpendelea mmoja au kuumiza mwingine. Haya matukio yanayozungumzwa hapa ya kumwaga vitu yameanza leo. Kumbuka mechi ya Simba na TRA, kaangalia zile clip. Si unaelewa? Na mechi nyingine nyingi ambazo zimepita huko nyuma, tumeona watu wangapi wakifanya matokeo kama haya, mara ngapi tumekuwa tukishuhudia. Kipi ambacho kimeweza kuchukuliwa? Hatua gani imeweza kuchukuliwa? Hatukuweza kuona mtu akifungiwa hizi mechi au akifungiwa kutoka kiwanjani au kutoza faini. Kwa nini iwe upande mmoja? Tukarejea tu na bahati nzuri baadaye tutafuatilia, na uzuri kuna records. Hili ni tukio la kwanza kuona yakimwagwa maji uwanjani. Fuatilia mechi ya Simba na Pamba, kaangalie. Fuatilia mechi ya Simba na Dodoma Jiji, kaangalie.
Na mechi nyingine nyingi kaziangalie, na timu nyingine nyingi kaziangalie, si matukio ambayo yameanza kishirikina. Lakini lini tumeona adhabu kama hii ikitoka? Mwaka mzima, yaani lini tumeona adhabu kama hii ikitoka? Maana kama ingekuwa ni issue ya sheria, hapa tunapozungumza tulikuwa tuna watu karibia 10 na kitu ambao washafungiwa. Maana matukio tumekuwa tukiona kila siku. Hawa wanamwaga hiki, huyu anakwenda kwenye kibendera, anafanya hiki, huyu anachukua taulo, anafanya hiki. Si mara moja, si mara mbili. Lakini mwisho wa siku tumeona kimya. Leo mtu kuonekana amechukua ile maji amemwaga tayari mwaka mzima. Sasa hawa wanaokaa na kuziamua, yani mimi sijui ni nini, yani sijajua ni hii ama ni huu mpira au pengine matokeo ya kuwa rafiki au ni kitu gani, kwa sababu ujue vinafikirisha. Sasa sisi lazima tuzungumze kwamba hapana, hatukatai adhabu ya miezi 12, hata kama wangemfungia miezi 36, hata kama ingekuwa miaka 7, lakini ambacho kinaweza kuonekana watu wote wanaohusika na hivyo vitendo tuone wakichukuliwa hatua, yasio matukio ambayo yanakuwa yanaumiza sana yanapokwenda kwenye upande mmoja, ndio yao yanaumiza sana kwenye upande mmoja. Ndio kinakuwa kinashangaza. Mechi nyingi tumeona matokeo yakitokea namna hiyo, si mara moja, si mara mbili, hatujaona hizi adhabu. Kwa hiyo mimi binafsi imenishangaza. Haijanishangaza kwa maana kwamba ile tukio ilikuwa ni tukio jema, binafsi si afiki imani za kishirikina si sawa na hazikubaliki popote, kwa sababu mpira ni sayansi, mpira ni uwekezaji, lazima ufanye investment ya kutosha. Lakini je, yanapotokea kwa nini yaonekane upande mmoja ndio yana shida zaidi, upande mwingine yawe tu yako sahihi? Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Kama tunaamua kuwa fair, let's make justice for all, kwa sababu timu zote ni za kwetu, lakini sionekane kwamba kuna timu nyingine haziguswi, na kuna scenario nyingi tumekuwa tukiziona hapa ambazo sio sahihi. Kesho nilikuwa nikizungumza issue ya Selemani Mwalimu itokea, alifanya hivyo makosa makubwa Dodoma, akaachwa mpaka mechi ikapita Simba na Yanga ya kwanza, akaja akafungiwa na Mudathiri. Haya anafanya kosa kama lile lile, unanifahamu, within no time anafungiwa. Lakini pia huko nyuma adhabu zilikuwa ni mechi 5, tukazungumza hapa, hazikutolewa alipokosea Mwalimu, kwa sababu pengine anahitajika kwenye timu yake, ikapunguzwa mpaka mechi 3, akama kifungu. Si unaelewa? Kifungu kaja kikama kifungu kikaenda sehemu nyingine. Hasa makosa kama haya of course yanatutia tuanze kufikiria vitu ambavyo sio sahihi. Ifike hatua wabakie katika misingi. Hizi kanuni zimewekwa kwa timu zote, zote zionekane zinafanya kazi, watu wote waendeshwe na hizi kanuni, lakini isiwe kama kuna mmoja anaonekana kwamba anakosea sana mwingine akosei. Hapana, inakuwa sio fairness na vitu viko wazi. Unless otherwise basi hizi kanuni wasizitoe, wawe nazo wao tu, ili tukose rejea ya kuweza kupitia na kuweza kuziona, ili tukose kuweza kutoa hoja. Lakini binafsi imenishangaza kuweza kuona hiki ambacho kimeweza kutokea, na sikumbuki kama ile mechi ya Zanzibar ya kwanza ya Simba na Yanga kama Simba waliingia nyumbani. Sina uhakika, nitafuatilia binafsi. Nitafuatilia ile mechi ya kwanza ya ligi ya Zanzibar ambayo Yanga alikosa kosa sana, nitafuatilia kama kujua waliingia nyumbani, tuweze kujua. Yeah.
Bwana, yes, huyo ndo Chifu Nzobani Kamazumfela amemaliza hivyo. Yes, kuhusiana na kanuni ambayo bodi ya ligi waliitoa leo kwa maana ya taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na adhabu mbalimbali kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia bila kusahau ligi ya daraja la kwanza au championship. Bwana, tukutane wakati mwingine. Kumbuka hii ni Salamba TV, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram kule nenda kwenye page mama ya Dominic Salamba, lakini pia usisahau kwenye akaunti zetu zote ya Salamba Radio, pia ingia kule Salamba TV Plus, pia tunapatikana huko, lakini pia bila kusahau YouTube, andika Salamba TV, basi subscribe pale, acha maoni yako. Naitwa Nalinga Mfaume, hii ni Salamba TV, mpaka wakati mwingine.